Kenya wanadai kubaguliwa katika mjadala na mikakati yote ili hali wao ni nguzo muhimu katika kuendeleza elimu ya msingi na sekondari hasa katika maeneo yasiyokuwa na shule za umma.
Hiki ni kipindi cha masomo ya alasiri katika mojawapo ya shule za binafsi zenye gharama nafuu almaarufu ABET. Ingawa shule hizi ni kiunganishi kwenye pengo la ukosefu wa shule hasa katika maeneo kame na mitaa ya mabanda, wamiliki wanadai kupuuzwa na serikali kwenye mjadala wa Junior Secondary.
The APET institutions are complementary in the spirit of the public-private partnership nature, for they provide educational support for Kenyan children who are unable to attend public schools or the high-end private schools.
Wamiliki na wakurugenzi wa shule hizi aina ya ABET sasa wameitaka serikali hasa Wizara ya Elimu kutambua juhudi na umuhimu wao kwenye mchakato mzima wa kufanikisha masomo ya msingi na sekondari hasa kuhusu mpangilio na mikakati ya Junior Secondary.
We therefore call upon the Ministry of Education to include us in the new registration guidelines for schools now that the junior secondary schools debate is on. We need to give the views of our vision in complementing the government in the provision of the education in areas where public schools are not available or affordable.
Wakizungumza jijini Nairobi baada ya kutia saini mkataba wa MOU kuhusu chama rasmi cha kuliwakilisha kundi hili la shule, viongozi hao walikubaliana kwa kauli moja kubuni muungano wa pamoja wa shule za binafsi za gharama nafuu, Unified ABET Schools Association of Kenya.
That AFPET sector was disintegrated without any properly constituted leadership. This was unhealthy for a sector which handles the majority of the needy and the vulnerable learners in this country and in ASAL and urban poor settlement.
Kubadilishwa kwa jina la chama hicho.